Mimi nadhani,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
asante sana. Mimi nadhani mada inavyosema kiini cha matatizo ya muungano, kiini chake unaweza kukiona katika nadhani hatua nyingi, lakini ya kwanza ni ile ambayo katika sheria, unajua kama tulivyozungumza, muungano huu ulifanywa kupitia mkataba, na ndio wale wanaosema kwamba mbona mnazungumza muungano wa mkataba wakati hata huu uliopo ulifanywa kwa mkataba. Actually siku hizi ile dhana ya muungano wa mkataba huwa hailengi kukusudia mkataba huu wa muungano tulionao. Actually dhana ile huwa inalenga kwenye ile structure ya aina au aina ya mkataba. Unajua katika mkataba kuna mfano, kuna aina ya muungano wa federation. Federation ni ile nchi moja imeungana na nchi nyingine, halafu zimekuwa ni federal state. Lakini nataka niseme kuna mkanganyiko mkubwa watu wanavyosema federal state, wakitaja tu hiyo federation huwa wanasema hii ni nchi ina aina ya muungano wa federal, na watakupa mfano kama muungano wa Ujerumani. Ujerumani kuna zile states mule. Marekani kuna states, na Kenya karibuni 2010 katika katiba yao wameweka states, wanaziita counties wao. Sasa federal system ya aina hiyo sio ile inayokusudiwa katika muungano ambao nchi mbili huru sovereign states zikaungana halafu zikafuata mfumo wa federation. Hapa kuna aina ya federal type of union ile ya mazoea ambayo kimsingi wale hawakuungana. Ujerumani ma state yao sio kwamba yameungana yakajiunda baadaye yakawa yamejenga taifa moja, sio kwamba yameungana, hata kama yalikuwa yana exist huko nyuma, lakini katika modern definition ya states zile ambazo zilikuwa na uwezo wa kutambulika na Umoja wa Mataifa kama kuwa na kiti chao, zile states nyingine hazijawahi kuwa hivyo, au Marekani hivyo hivyo. Kwa hivyo hii federal system inakuwa ina aina mbili. Aina moja ni hiyo ambayo kimakosa watu huita muungano wa federation, lakini inakuwa ni nchi moja tu ambayo imejiweka kimajimbo. Muungano mwingine wa federation ni huo ambao sasa ni nchi mbili huru zinazotambulika kimataifa kwa mujibu wa sheria za kimataifa ambazo zikaungana zikafanya federal system. Sasa hii ndio ilikuwa inazungumzwa na ile katiba ya Warioba. Sasa aina ya muungano wanaosema wa mkataba sio kwa sababu muungano huo kiini chake ilikuwa ni kusaini mkataba. Of course miungano yote inasaini mkataba, nchi zinasaini mkataba, lakini hapa inalengwa ule aina ya muungano ambao ni confederation, ni kwamba nchi zinabaki na sovereign status yake, halafu wanakuwa wanashirikiana, na ndio kama wanavyofanya European Union. Kwa hivyo wakasema ni treaty based union, au kama East African Community ni treaty based, lakini lile neno mkataba kwamba kulikuwa tumesaini mkataba, hata kwenye muungano wa kikatiba mmesaini mkataba, kuwa hilo sio hasa linaloamua kwamba huu ni muungano wa mkataba, ni ile structure yenyewe. Kwa hivyo structure ya miungano ya mkataba inapokusudiwa sio kwa sababu mmesaini mkataba, ni kwamba nchi zinabaki na sovereign status yake, lakini wakati huo huo ni memba katika aina ya muungano, na zile treaty based hivi sasa ni kama European Union na kama East African Community, mambo kama hayo. Kwa hivyo niliona nianze hapo, lakini Tukirudi hapo nilivyosema mwanzo kwamba ulisainiwa mkataba wa muungano. Sasa mkataba wa muungano ni mkataba wa nchi mbili, na katika sheria za kimataifa subjects of international law ni countries, ni nations, na subjects of local laws, hizi domestic laws, kama sisi sheria zetu hapa inakuwa ni sisi individuals. Sasa kama mkataba ambao unahusisha individuals wawili na mkataba unaohusisha nchi mbili una misingi yake ambayo lazim iwepo. Moja katika msingi wa mkataba wowote lazim kuwe na ile wanaita meeting of minds, kwamba nyinyi mnaoingia kwenye mkataba zile dhamira zenu zimekutana. Kwa kisheria wanaita consensus ad idem, kwamba dhamira zenu zimekutana, kwamba mimi nakuuzia kipande cha shamba kutoka hapa mpaka sehemu ile pale. Kwa mfano tujalie kuna minazi miwili, mnazi mmoja uko mbele, mnazi mmoja uko nyuma. Huyu mmoja anakwambia mimi nakuuzia hapa mpaka kwenye mnazi, na yule anakwambia sawa, mimi nanunua hapa mpaka kwenye mnazi, lakini huyu dhamira yake ni yule mnazi wa kwanza na huyu dhamira yake ni yule mnazi wa pili. Kwa hivyo hawa minds zao hazija meet kulenga kwenye pointi gani ndio mwisho wa nilipouziwa. Sasa mimi ninavyodhani moja katika na hiyo ni condition precedent kwa mkataba wowote, lazima kuwe na meetings of minds kwamba mimi nakuuzia, lakini nakuuzia gari hii hapa, na mimi nanunua gari hii hapa. Sasa nadhani tulipoanza tatizo letu lilikuwa hakukuwa na meetings of minds. Mind ya mmoja ilielewa kwingine na mind ya mwingine ilielewa kwingine. Sasa huyu mmoja yeye alikuwa ana focus kwingine na huyu ana focus kwingine. Pamoja na kuwa mambo haya yalifanyika kwa haraka sana, lakini unapofuatilia utaratibu wa muungano mpaka leo unaona kwamba pale at the beginning hakukuwa na ile meetings of mind. That is one, na nitaifafanua mbele huko. Ya pili, tuko pamoja eh?
Naam, tuko pamoja.
Ya pili ni kwamba okay, tusha sign mkataba na okay, tuchukue hiyo school of thought kwamba hakukuwa na meetings of minds, au uchukua kwamba kulikuwa na meetings of mind. Hii hakukuwa na meetings of mind, tuseme kama ni hypothesis, tuseme itafika mwisho itagonga. Tuchukue whatever utakavyochukua, kama ilikuweko kama haikuweko. Sasa ule mkataba ule umeshasainiwa. Tatizo la pili ambalo nalo limekuwa ni kiini cha matatizo ambayo mpaka leo yapo ni kwamba ule mkataba wenyewe ulianza kwa kuvunjwa. Mkataba ulivunjwa ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu mkataba wala haukuwa mkataba mkubwa sana, haukuwa ni mkataba wenye mambo mengi, ulikuwa ni mkataba wenye vifungu 8 tu, na kifungu cha kwanza kiliunda tu kwamba nchi mbili hizi zinaungana na kuunda one sovereign republic, na kwamba wakati huo muungano huu utakapo tukisha sign ni kwamba mkataba wetu huu umeweka aina ya muungano itakayotumika, na kwamba kuna kipindi ambacho hichi kipindi kinaitwa interim period, na katika hii interim period ilikuwa ni ya mwaka mmoja. Sasa katika kipindi cha interim period arrangement itakuwa ni hii. Katika hiyo kipindi ambacho ni cha mwaka mmoja tokea siku ya kusign, na hiyo kipindi cha mwaka mmoja kimetajwa na kimezungumzwa, kimepewa jina kwamba hichi kitakuwa ni kipindi cha interim period, na katika hicho kipindi cha interim period utaratibu utakuwa ni huu. Upi utaratibu wetu kwa hichi kipindi cha mwaka mmoja? Ndani ya mwaka mmoja tutatumia katiba ya Tanganyika. Kwanza ukumbuke 63 Zanzibar ilipopata uhuru ilikuwa na katiba ya uhuru ya mwaka 1963. Nchi zote zikikabidhiwa uhuru zinakabidhiwa katiba iliyokuwa negotiated huko Lancaster. Hivyo hivyo Tanganyika, Kenya, Uganda ilifanywa hivyo hivyo. Lakini sisi ilipotokea mapinduzi tu tarehe 12 Januari, jambo la kwanza wakaisimamisha ile katiba, wakasema hii katiba inakuwa abrogated, kama inawekwa upande, na kuanzia pale zikaanza kupitishwa sheria za kawaida. Ya kwanza ikawa ni Legislative Powers Decree, ambayo hii ilikuwa ni sheria pekee Zanzibar mpaka leo ambayo haikuwa na namba. Hii ilikuwa ni Legislative Powers Decree bas, ambayo hiyo ili constitute ile Revolutionary Council. Wakasema kutakuwa na Revolutionary Council ambayo ndio tunajipa mamlaka. Kwa hivyo hamjawa na mamlaka, kwa hivyo hata sheria hamwezi kuipa namba. Hii ndio ambayo sisi tumechukua mamlaka na tutakuwa ndio tunaotunga sheria na ndio tutaakti kama baraza, kama bunge. Kwa hivyo na wakatajwa wajumbe watakuwa hawa 30 wale, na kuanzia pale sasa wakaanza kupitisha decree number 1, decree number 2. Kwa hivyo waliposimamisha katiba, Zanzibar haikuwa na katiba. Mwaka 64 katiba ilikusha pigwa stop. Sasa kwa hivyo wakasema katika kipindi hichi cha mpito cha mwaka mmoja, katiba itakayotumika ni katiba ya Tanganyika, na hiyo katiba ya Tanganyika itakuwa na utaratibu ambao umeelezwa kwamba itahakikisha kwamba inaanzisha ofisi ya makamu wa rais wawili, mmoja atakuwa Zanzibar na mmoja atakuwa huku, kutakuwa na separate legislature, kutakuwa na executive, kutakuwa na vitu kama hivyo, na mambo ya muungano ni 11 yakatajwa hapo, na kwamba baada ya hapo ndani ya kipindi cha mwaka mmoja sheria zote za nchi hizi zitaendelea, kila mmoja na sheria zake na territories zake, na ndani ya hicho kipindi cha mwaka mmoja sasa litaitwa bunge la katiba ambalo litapitisha katiba ya kudumu ya huo muungano ambao utajadiliwa sasa utakuwa vipi. Kwa hivyo kimezungumzwa kipengele, ukikisoma nafikiri namba 7 nafikiri B, kile kinasema kipindi hicho cha mwaka mmoja kutaundwa ile Constituent Assembly ambayo itakuwa na kazi ya kutunga katiba ya kwa ajili ya hiyo United Republic iliyoundwa. Sasa baada ya kukaribia tu, ndio nikasema huu mkataba ulivunjwa hapo hapo baada ya kukaribia kumalizika kwa kile kipindi cha mwaka mmoja. Maanake hakikusema, kimesema within one year, interim period ilikuwa ni within one year. Ilipokaribia tu sasa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kule kivyake vyake kwa upande mmoja, kwa sababu mkumbuke huu mkataba ni wa pande mbili, lakini yeye kule akapitisha sheria akasema kile kifungu kilichotutaka tuunde Constituent Assembly ndani ya mwaka mmoja na kiakhirisha enforcement yake mpaka wakati muafaka utakapofika. Hawakukaa wakakubaliana pande mbili, kwa bana, tulikaa tukakubaliana haya, sasa nahisi tusaini tena, kwa kisheria wanaita addendum, tusaini addendum kwamba kile kifungu tulichokubaliana tunakipostpone. No, ilifanyika upande mmoja, tukapitishwa decree, kikawa kwa neno la jumbe, kile kifungu kikawa torpedo, kikapigwa torpedo, kikala mzinga. Kwa hivyo hapo sasa tukaendelea tokea mwaka huo wa 64 ulipomalizika, tukaendelea hivyo hivyo mpaka mwaka 77 ilipoundwa sasa wakati huo ilipounganishwa EFRO na TANU, wakaunda tume ya kuunda katiba ya EFRO na TANU. Ilipomaliza kazi ile, wakasema sasa kile kifungu cha kule tulichoambiwa tutakiunda si zaidi ya 65, mwaka 65. Sasa baada ya miaka 13 baadaye, kamati hii hii wache ijibadilishe, ituandikie iwe ndio Constituent Assembly, kwa sababu ilikuwa na wajumbe nusu kutoka bara nusu kutoka Zanzibar. Basi mtafanya ile kazi, ndio ikawa sasa tayari chama kushika hatamu, katiba ya chama tayari, na wale wale pale tena wakakaa wakaunda hiyo katiba ya mwaka 77. Sasa nilichohisi mimi cha pili ambacho kilileta huo utata ni hiyo kuvunjwa kwa ule mkataba pale pale tu ambapo ulipoanza, pamoja na mambo mengine, kwa sababu ule mkataba ulisema mambo ya muungano ni 11, Lakini hapo hapo baada ya kukitopedo hicho na mwaka 65, mnakumbuka nadhani jambo la 12 likaanza kuongezwa. Lilikuwa jambo la fedha, kuvunjika kwa ile East African Currency Board. Sasa kule Zanzibar alikuwa na share yake kule katika ile East African Currency Board. Nadhani ilikuwa ni Afrika Mashariki yote na nafikiri sijui kama Djibouti na Aden walikuwa ni members kule wakitumia currency moja. Sasa ilipovunjika sasa pesa zao kila mmoja akarudishiwa. Kwa hivyo na pesa hizi zirudishwe Zanzibar. Sasa pale Waingereza akasema hapana, kwa sababu sisi tushaungana. Akaambiwa mmeungana, lakini sasa hii currency si suala la muungano. Sasa tutazileta vipi pesa huko? Basi tutalifanya la muungano. Kwa hivyo kwa haraka lile likafanywa jambo la 12 na zile pesa zikaingizwa kule, na hiyo issue ndio ikaunda BOT. Hiyo ni discussion nyingine kidogo, labda tuiache kwanza, kama tutahitaji tutaizungumza baadaye, lakini hapo ndio tukafika kwenye kipengele hicho chengine. Kipengele sasa ambacho nakihisi nacho ni tatizo sasa, ndio tatizo jingine ni ile structure ya serikali mbili. Sasa ile hata kama ilikuwa ni muundo wa mpito vile ulivyo, ulipofanywa wa kudumu mwaka 77, ikawa sasa ninarudi kule kwenye meetings of mind. Meetings of mind ya huyu mmoja ilikuwa ni kwamba tunatoka mbili tunaelekea moja. Na tutaelekea vipi moja? Tutaelekea kwa Zanzibar ni taifa huru, linatambulika, lilikuwa na kiti cha Umoja wa Mataifa, mabalozi nchi za nje, ni nation kwa mujibu wa vigezo vya kimataifa, kwa sababu ili utambulike kuwa wewe ni nation kuna vigezo vyao. Kuna ile wanaita Montevideo Convention ya mwaka 45 ambayo inasema ili utambulike kama wewe ni taifa katika dunia na utakuwa subject of international law ni kwamba uwe na sifa nne. Kwanza, uwe na pande lako la ardhi linatambulika, halafu uwe na watu ambao wanajitambulisha na wao ni watu wa pande hilo kama Zanzibar, halafu ni Wazanzibari, halafu uwe na uwezo wa kuingia international agreements, halafu uwe na ya nne ni uwe na stable government ambayo inaheshimika na inatambulika. Sasa ukitimiza hayo manne unatambulika kama wewe ni taifa huru. Tena hapo haiji kwamba una watu kidogo, una eneo dogo. International law inasema all nations are equal, kama vile sisi tunavyosema katika domestic law kwamba all human beings are equal, hakuna aliyokuwa mnene, aliyokuwa tajiri au aliyokuwa mwembamba. Sasa baada ya kutambulika hivyo, wanasema kwamba hii taifa la Zanzibar tutaliondoa, tufike tutoke kwenye serikali mbili kwenda moja. Kwa hivyo hapa nasema kulikuwa hakuna, sisemi kuhusu kama kulikuwa na khiana au kulikuwa hakuna insafu, lakini mimi nataka nibaki hapa hapa kwenye kisheria kwamba hakukuwa na consensus ad idem, kwamba huyu anaona kwamba mambo ya Zanzibar yote kama taifa tumeweka utaratibu, na utaratibu ulikuwa upi? Utaratibu wa kuanzishwa muungano ni kwamba yalikaa mataifa mawili, marais wawili, na kila mmoja yuko sawa na mwenzake, lakini pale baada ya kusaini mkataba wa muungano usawa uliondoka kuanzia pale pale. Hawakuwahi kuonana tena hawa kama ni marais wawili wa nchi mbili huru. Sasa kilichofanyika ni kwamba okay, walikaa wakasema, bwana, Tanganyika na Zanzibar tunaungana. Tunaungana vipi? Tunaungana kwa utaratibu wa kuweka mambo ya muungano, union matters. Kwa hivyo wewe unasarenda mambo yako 11 hapa na mimi nasarenda mambo yangu 11 hapa. Baadaye mimi nabaki na mambo yote yaliyobakia ukitoa haya 11, na wewe unabaki na mambo yote yaliyobakia ukitoa haya 11. Kwa hivyo yalipowekwa pamoja yale, baadaye yale 11 kutoka pande zote mbili yakachukuliwa yote yakaingizwa huku upande wa Tanganyika. Kwa hivyo Tanganyika akajirudishia mambo yake na halafu akaingiza ndani ya Tanganyika yale mambo 11 kutoka Zanzibar. Sasa tunaanza na 11, lakini focus ilikuwa tutakwenda na 12, 13, tutakwenda mpaka tutafika 18, 27, mpaka baadaye itakuwa Zanzibar hakuna tena jambo, kwa sababu itakuwa na elimu tushaitia, utalii, afya na hivi na hivi. Sasa tukifika tena hakuna jambo lolote, itakuwa naturally Zanzibar ishaingia kwenye serikali moja, itakuwa haiexist tena, kwa sababu haina tena jurisdiction katika eneo lolote la kiutawala. Sasa huyu huku yeye focus yake iko kwingine. Sasa Nasema katika huu muundo wenyewe ndio ikawa ndio kiini cha matatizo, kwa sababu hawa huku hawakuwa na lengo hilo na dhamira hiyo. Ingekuwa pande zote zimekaa kitako, zikawa meetings of mind ipo kwamba bwana, sisi tunakwenda kutoka serikali ya Tanganyika na Zanzibar, lakini kidogo kidogo Zanzibar tutaimegua megua megua megua, sote tunakubaliana pande zote mbili, mpaka itafika pahali Zanzibar itapotea, tutakuwa na serikali moja, tutakuwa na nchi moja, tutakuwa na taifa moja. Kwa hivyo muundo huu ulikuwa ni muundo perfect wa kututoa kwenye nchi mbili tofauti zenye serikali zao na zenye taratibu zao, kuziunganisha zikawa nchi moja, serikali moja na utawala mmoja. Kwa hivyo ule ulikuwa ni mfumo perfect, lakini inaonekana ama katika hawa watawala na waamuzi hawakuwa na mtazamo mmoja, au wananchi na hasa hasa wa Zanzibar na wengi wao kutoka upande wa Tanganyika hawakuwa na focus hiyo kwamba tutafika pahali Zanzibar ipotee, imezwe, ingie katika tumbo la Tanganyika, halafu tunakuwa kama mkoa tu wa Tanganyika. Sasa hili tatizo hili, kwa sababu huyu anaelekea huko na ndio perfect way ya kututoa kwenye mbili kwenda kwenye moja. Huyu mwingine yeye anabaki yuko katika mtazamo kwamba tutaendelea kubaki kama nchi mbili, kama serikali mbili, na ndio ukaona mivutano mikubwa. Hata Zanzibar kuambiwa kwamba Zanzibar si nchi, nakumbuka, mnakumbuka nyinyi, alisema Mheshimiwa Pinda kwamba Zanzibar si nchi, na hapa mwanasheria mkuu wa Zanzibar marehemu Idi Pandu Hassan akasema kwamba hapana, kateleza ulimi, Zanzibar ni nchi. Siku ya pili akasema sikuteleza, Zanzibar si nchi. Ikawa zogo mpaka Julius nani Jakaya Kikwete akasema Zanzibar ni nchi, lakini ndani ya Tanzania ni nchi, nje ya Tanzania Zanzibar si nchi, tunatambulika kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ukweli ni kwamba zile focus ya pande zote mbili zilikuwa ni tofauti. Sasa kuna hiyo power struggle, na ndio maana sasa tunasema kiini cha matatizo, tunazungumzia matatizo, tunazungumzia migogoro. Sasa nimekuwa tuko wabunifu na tuko weledi katika kupata hizi misamiati. Ikaja baadaye ikaambiwa changamoto, baadaye ikaambiwa kero, baadaye vijuzi nimesikia zinaitwa hoja za muungano badala ya kero, baada ya changamoto, lakini unaonekana kwamba hakuna ile harmony ndani ya muundo wa muungano, na uko hapo tu kwamba huyu anadhani tunatoka mbili kuelekea moja, huyu hataki kwenda huko, na ndio maana wote wanakubaliana kwamba kwa vile muundo huu ulikuwa ni temporary, hata kama ungechukua miaka 50, lakini ni kwamba ni temporary kutufikisha kwenye moja. Kama hakuna hiyo dhamira ya upande mwingine, sasa huu muundo ambao ni temporary hauwezi ukawa wa kudumu hivi, kwa sababu una a lot of complications. Wewe chukua mfano kwenye eneo la fedha tu ambalo ni eneo nyeti. Fedha ni eneo nyeti, watu wanasema fedha bwana. Sasa eneo hili ni kwamba kama ni stop kidogo na naweza nikaenda sana.
Endelea. Uliposema hilo, ulipozungumzia hilo fedha tu ndo tunajua kwamba fedha chakula kibivu, ukimpa mtu atakila.
Endelea Mheshimiwa Waziri.
Maana nilisikia vikohozi. Sasa eneo la fedha kwa mfano, sisi tuna mambo ya muungano, tuchukulie hivyo yalivyo tu, mambo ya muungano, kuna mambo ya Tanzania bara, Tanganyika, na kuna mambo ya Zanzibar. Lakini yale ya muungano yalipochanganywa na mambo ya Tanganyika yakawa ndani ya Tanzania bara, na actually tusidhani kwamba haya hayatambuliki, kwamba Tanzania tu imevaa koti la muungano, lugha ya kisiasa. Hata katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema kwamba kuna katiba ile ni juu ya mambo mawili, mambo ya Tanzania bara wanaita Tanzania bara na mambo ya muungano. Kwa hivyo ile katiba inasimamia jurisdictions mbili zimetambulika kule, na Zanzibar inasimamia jurisdiction moja of Zanzibar matters outside union matters. Kwa hivyo hata katiba zetu mbili ukizichanganya zinakubali existence ya three separate jurisdictions. Kwa hivyo utaona mfano jambo la uhamiaji. Uhamiaji ni jambo la muungano. Sasa katika mambo ya fedha kuna makusanyo ya uhamiaji ambayo yanatokea kule upande wa Tanganyika, kuna makusanyo ya uhamiaji ambayo yanatokea upande wa Zanzibar, lakini yote haya yanaingizwa kwenye kapu la Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Na hilo kapu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limo ndani ya Tanganyika. Ndio pale wakasema mmevaa koti la muungano, kwamba sasa hakiwezi kutofautishwa kipi cha muungano na kipi cha Tanzania bara cha Tanganyika. Kwa hivyo hata fedha zinakusanywa, zinatiwa pamoja, makusanyo, matumizi yanakuwa kule kule, na ndio maana ikaambiwa kwamba basi angalau tuunde tume, tuunde akaunti ya pamoja ya fedha ambayo ikaundwa na ikaja na proposal kwamba kuwe na mifuko tofauti, kama Zanzibar walivyo na mfuko wao kwa mambo yasiyokuwa na muungano, na upande wa Tanzania bara wawe na mfuko wao kwa mambo yasiyokuwa na muungano, alafu mambo ya muungano ambayo yanakusanywa mote humu iwe na mfuko wake, tuwe na mifuko mitatu. Sasa ukishasema accounts tatu, ina maana kutakuwa na owners wa accounts tatu. Ni nani? Moja itakuwa Zanzibar government, moja Tanganyika government au Tanzania bara government. Hii ya tatu ya nani? Wakasema hiyo ni serikali ya tatu hiyo, kwa hivyo hatutaki. Mpaka leo tokea mwaka 80 na ngapi sijui, mfuko ule mpaka leo haujaundwa, only kwa sababu ya ile allergy kwamba serikali ya tatu. Tuna allergy. Wengine wanaunda kila aina za hoja, wanakwambia serikali tatu zitakuwa gharama kubwa, zitakuwa hivi. Hakuna suala la gharama. Tulizungumza majuzi, suala unalofanya gharama ni zile zile, unazisplit tu kwamba hizi ni gharama za uhamiaji kwa upande wa Zanzibar na hizi ni gharama za uhamiaji kwa upande wa Tanganyika, hizi ni gharama za polisi kwa upande wa Zanzibar, hizi ni gharama za polisi kwa upande wa Tanzania bara. Hivi sasa ni kwamba zimechanganywa, baadaye unaziseparate. Katika kuseparate kuna extra cost ambazo una incur wewe. Kama una wagonjwa 50 wanakula chakula hicho hicho, hata ukiweka katika hospitali tatu wao watakula chakula hicho hicho. Sio kwamba chakula kitaongezeka kwa sababu umeweka katika hospitali tofauti. Sasa nadhani moja msingi mkubwa wa hivi sasa, ukiacha yale niliyosema mwanzo ya kihistoria, lakini wa hivi sasa ni huu muundo wenyewe ndio ambao unazalisha hizi kero. Ile structure yenyewe ndio ambayo imekuwa kama ni kiwanda inazalisha tu, leo wana solve hizi, kesho kutwa zinakuja hizi, kwa sababu ni hivi sasa wanajiaddress na vitu vingine, lakini hivi sasa imezoeleka mpaka Zanzibar saa hizi watu wanasahau kabisa kwamba jamani, huu ni muungano wa nchi mbili. Kwa hivyo tuzungumzie masuala ya kinchi, tusizungumze masuala ya gari inatoka Dar es Salaam inakuja huku ile haipati nini. No, hayo yata take care of themselves. Ni kama Waingereza wanakuambia wewe tahadhari na ile senti, alafu hizo shilingi na nini pesa kubwa zitajishughulikia wenyewe. Sasa hizi ni nchi mbili zinazungumza mambo yao, nchi ambazo sovereign zao kama upande wa Zanzibar wamesurrender sovereignty yao, imeingizwa katika Tanganyika, alafu Tanganyika ikajibadilisha ikawa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Nchi ambayo sovereignty yake wameipeleka kule kule, hakuna mechanism yoyote au legal framework yoyote ya kuweza kwamba nyinyi mmetoa sovereignty yenu iko huku, kwa hivyo na nyinyi muna power hii, munatakiwa muwe na mawaziri katika baraza la mawaziri washiriki katika kufanya maamuzi, kwa sababu kuna sovereignty yenu huku mmeitia. Leo tumefika wakati hata waziri mmoja kutoka Zanzibar hakuna. Sizungumzii kwamba wawemo, kwa sababu mimi najua kwa structure iliyopo hata wakiwemo ni swala la ajira tu au ni swala la ushawishi wa 5-10% watakuwa na ushawishi kidogo, lakini structurally sio kwamba wao watakwenda kubadilisha. Hata ukituwekea mabalozi, ukatoa mabalozi 30, lakini sera zilizoko kule na mipango kazi iliyoko kule na kwenda kutumikia mipango kazi ambayo sio kwamba ametokea Zanzibar, yeye ametokea tu amepata ajira. Kwa hivyo nadhani kwanza ni stop hapo, nadhani nimechukua muda, nisichukue muda mwingi sana.
Asante sana kakaangu Awadhi kwa mchango wako huo. Na ninaamini kwamba wachangiaji watakuwa wako tayari kuchangia na kuuliza maswali, lakini tu haraka haraka nitambue vile vile uwepo wa ndugu yangu kakaangu Sixtus ambaye kwamba alikuwa mapema anasema kwamba kulikuwa kuna ishu kidogo, naye alikuwa anapenda kuichangia ambayo kwamba katika maongezi yaliyopita wiki iliyopita kidogo alikuwa ameliacha. Sixtus kakaangu, karibu bwana.
Mpaka mnaachana pale
Asante sana kaka Hassani. Kwanza nimefurahi sana huu mjadala kuweka katika muktadha huu.
Mimi leo ningependa niseme neno moja tu ambalo limekuwa likijadiliwa sana na halipati majibu. La kwanza niseme uhalali wa muungano. Muungano ni halali katika kisheria na katika mambo yote ambayo yanayopaswa nchi mbili zinapoungana pamoja na sahihi, lakini lazima mabunge yao yanayowakilisha wananchi wao waridhie. Tarehe 23 April mwaka 1964 saa 4 asubuhi, Revolution Council, kipindi baraza la wawakilishi lilikaa kuridhia Articles of Union. Tanzania bara kipindi kile Tanganyika waliwakilishwa na Oscar Kambona. Mchana saa 8 the same day kwenye ukumbi wa bunge wa Karimjee, Tanganyika waliridhia. Upande wa Zanzibar waliwakilishwa na Sambode Kasim Hanga. Kwa hiyo hoja ya legality hapa imeisha. Ninachokiona mimi hapa, kuna vitu vya msingi ambavyo upande wa Zanzibar wanaviona hawako happy, wanahisi kwenye union matters kuna vitu havijawa addressed. Mimi ningependa sana badala ya kuvutana sana kwenda kwenye hoja za kihistoria ambazo historia nayo kuna maeneo inapotosha kwa ajili ya record keepings, na haya nayasema mimi mnaweza msiyakute, lakini mimi niwaambie, mimi nimekuta kwenye Hansard ya bunge la Tanganyika, spika akielezea historia wenzao wamefanya nini na mashahidi wakiwepo ndani ya bunge. Last time sikumbuki nani aliniambia alikutana na Moyo akasema mimi nilisema uongo kuhusu sahihi ya Nyerere na Karume, ya Karume ilifojiwa. Hili jambo ilikuwa ni accusation kubwa sana. Hivi kama kweli hiyo signature ilifojiwa kwa miaka hii yote, kwa nini huyo mtu hakuwahi kutoka hadharani akasema ilifojiwa au angefungua kesi mahususi kwa ajili ya jambo? Mimi nadhani kwa muda tuliofikia wote tunakubaliana muungano ni mzuri. La pili, wote tunakubaliana muungano ni mkataba. Mkataba wa aina gani? If you go to federal state of Germany au unakwenda United States of America au unakwenda United Kingdom, mimi ningeweza kusema muungano wa Tanganyika na Zanzibar unapaswa kuwa muungano wa kuenziwa na kuwa mfano Tanzania nzima, dunia nzima. Kwa nini? Ni nchi pekee ambayo imeundwa na Watanzania. Nchi nyingine zote mnazoziona Afrika ziliundwa na mkoloni, Berlin Conference. Why are we today tunakuwa watumwa wa mambo ya watu, alafu tunajisikia furaha kujifungia sisi kuona mipaka tuliyowekea na mkoloni ni mizuri zaidi kuliko mipaka tuliyojiwekea wenyewe na kutengeneza kanchi ketu kanakotokana na historia zetu. Mimi naona jambo la msingi tujikite kwenye kutatua kero za muungano. Zanzibar ijisikie inaweza kuendesha uchumi wake na bara wajisikie kwamba hawaonekani kama wanawakandamiza Wazanzibari. Kuwa nchi moja au kuwa nchi mbili au kuwa nchi tatu kunategemeana na hoja ya eneo husika. Unaposema nchi tatu, Zanzibar ndogo sana, Tanganyika kubwa sana, tulitaka tuende kwenye mfumo wa serikali moja, lakini unaongelea Zanzibar yenye historia ambayo ilikuwa ni nchi na historia yake imeinvolve mataifa mengi. Wakubwa wakaona hapana, tukienda kwenye tatu kuvunjika ni rahisi, tukienda kwenye moja tuna meza Zanzibar, tubaki kwenye mbili ambapo ile sovereignty ya Zanzibar kwenye mambo ya msingi inaonekana. Ndio kwa maana wana rais, wana makamu wa rais, wana mambo yao ambao wanaendesha kama nchi. Tusipoteze identity ya Zanzibar. Lakini kuna mambo mengine ambayo yanajadilika kwa muono wangu. Upande wa Zanzibar wamekuwa na vitu vingi sana, kuna double taxations, kuna nini. Mimi naona hivi vitu vyote vinahitaji political will tu. Tukae chini, tujadiliane, Tuitengeneze nchi nzuri. Muungano wa serikali mbili umetufikisha miaka hii yote, hatujakuwa na shida. Nje hapo, kwa muono wangu mimi, hasa mimi ambao nimezaliwa baada ya 1964 na wengine wengi ambao wamezaliwa baada ya 1964 wanaijua Tanzania zaidi kuliko Tanganyika kwa upande wetu wa bara. Ila kwa upande wa Zanzibar, kutokana na Zanzibar iko very unique, historia yake iko very unique, ina mambo mengi, bado wame maintain the integrity ambayo mimi naheshimu. Lakini kubwa la mwisho naomba niliache na hilo, nchi mbili, the two sovereign states, zinapokubali kuungana, there is some attributes we lose. Hamwezi mkaungana nchi mbili nchi mbili huru, alafu wote mkabaki na vyote mlivyokuwa navyo. Muungano ni kulose some na kugain mengine makubwa. Sasa katika kulose ndio tuna debate tulose kipi? 1964 iliamua baadhi ya mambo ya kulose, mengine yakawa hayakupotezwa. Sasa kama leo tunaona miaka hii ni mingi, kuna vingine tulivyo lose havifai, tuweke mezani tujadiliane. Hii ni nchi moja, tulikofika sasa hivi tumefika mbali sana, tunahitaji kuwa pamoja zaidi sasa hivi kuliko wakati mwingine wote. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu Sixtus kwa maoni yako pamoja na kutaka kuweka sawa rekodi. Nitampisha ndugu yangu Hilmi, baadaye Muhammad Ghassani atafuatia. Baada ya hapo tutakuja kwa ndugu yangu Benito Mwaipaya, Sheikh Awadhi, nimekuona na Kohoa, Panthera na wengine. Hilmi, karibu.
Samahani, lakini kwa nini samahani kidogo, samahani ndugu yangu Hilmi, kwa nini usimpe nafasi na Awadhi? Kwa sababu yeye ndio kwanza amekuwa ametoa mada na hayo aliyosema amemhusu yeye.
Haya basi, nakubali kujirekebisha katika hilo. Awadhi, karibu.
Aha, mimi ninadhani tukijikita na mambo ambayo unajua kuna mambo hayakubali kufa, na hii hoja ya kwamba muungano umekuwa ratified or not, hoja hii haikubali kufa. Ingawaje kwa maneno ya Profesa Shivji anasema utafiti nilioufanya nategemea sasa hoja hii ita rest in peace, itakufa, lakini labda haikukubali kufa. Nataka niseme jambo moja. Hii hoja hivi sasa mimi nadhani kisheria, sizungumzii legitimacy, nazungumzia legality of it. Unaweza ukasema kwamba imepitwa na wakati, unaweza ukasema, mimi naweza kukubali, kwa sababu kisheria unaweza ukawa wewe una pande lako la ardhi, ni shamba lako, lakini kuna mtu akaishi pale ukamwachia. Sheria yetu ya law of limitation inasema akipita miaka 12 na adverse possession, hata ukienda ukidai utaambiwa ulikuwa wapi, ulikuwa hivi, wewe sasa ushapitwa na wakati, madai yako yashakufa. Kwa hivyo kisheria ataambiwa yule basi aendelee, wewe hukupursue madai yako. Lakini kihalali yule pale ni kwamba alikuwa amekaa na baadaye amepata ule usheria wa kuishi, lakini hana legitimacy. Sasa tukiacha hiyo, tukitaka facts, mtu ambaye nilisema kulikuwa na legislative powers, ile decree na ile iliconstitute watu katika lile Baraza la Mapinduzi. Katika Baraza la Mapinduzi mtu aliyokuwa hasa alizungumzia sana muungano, kwanza alikuwa ni mzee Aboud Jumbe almarhum. Yeye kwa kauli yake, tusizungumze alikuja Kambona, alikuja nani, yeye alikuwemo, na ile mkataba ulitaja kwamba Baraza la Mapinduzi ndiyo litakalo ratify, na kwa upande wa Tanganyika chombo kitakacho ratify ni hichi. Sasa Jumbe msome katika kitabu chake, anasema kuhusu hiyo ratification, finally, na mkoti hapo, finally I had
Kidogo kapotea au mie tu.
Nikapotea, inawezekana kwamba okay.
been in the Revolutionary Council in one capacity 84 and I failed to recollect.
Awadhi, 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 Awadhi kakangu, kidogo ulikuwa umepotea.
Naam.
Tuanzie hapo finally, finally, hapo ndo tunapopataka sisi.
Ehe. Finally I had been, Jumbe huyo anasema katika kitabu chake ukurasa wa pili, finally I had been in the Revolutionary Council in one capacity or another since its inception in 1964 to January 1984.
and I fail to recollect the convening of such a meeting of the Revolutionary Council either in Zanzibar or Dar es Salaam to ratify the Articles of Union. Kwa Kiswahili anasema, jamani, mimi nilikuwa mjumbe wa hilo Baraza la Mapinduzi tokea linaanzishwa 64 mpaka 84, yaani ni miaka 20 nilikuwemo, na mimi sina kumbukumbu yoyote ya kwamba sisi tuliwahi kukaa either Zanzibar au Dar es Salaam ku ratify hiyo. Sawa, huyo ni Jumbe. Halafu mwanasheria mkuu wa Zanzibar wa wakati wa mapinduzi, sawa, ni kweli wakati ule ziko ni ukweli kwamba aliambiwa mzee Wolfgang Dorado akae pembeni asije ofisini kipindi kile cha mwezi mmoja, na hapa akaletwa mzee Wadada Nabudere kuja kusaidia kutoa mashauri. Naye Wadada Nabudere alizungumza mengi kuhusu muungano ule katika uzinduzi wa kitabu cha Federation Within Federation kilichotungwa na Kituo cha Katiba cha Afrika Mashariki pale Dar es Salaam, ambapo tulikuwepo sisi wengine tulihudhuria. Alizungumza mengi, lakini tu ya wake. Dorado anasema nimepitia sheria zote za Zanzibar, na Zanzibar mkumbuke, mbali na utaratibu hizo wa sheria hizo, Zanzibar hakuna hata kikataa cha ardhi kilichotaifishwa bila kupitishwa legal notice. Sifa hiyo wamepewa, na vilivyonyakuliwa nyakuliwa na mabranchi na wakuu wa mikoa vyote viliambiwa hivyo havina uhalali. Dorado mwaka 84 wakati wa kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa, ndio aliokuwa mwanasheria mkuu wakati wa mapinduzi, anasema Zanzibar haijaratify. Salum Rashid ndo aliokuwa katibu mkuu, chief secretary, kama saizi ni katibu mkuu kiongozi wa Baraza la Mapinduzi, alikuswea affidavit mahakamani katika kesi ya Rashid Adi, akasema Zanzibar haijaratify. Shivji sasa katika kitabu chake cha mwaka nadhani ile Legal Foundations of the Union alizungumzia sana hii, lakini baadaye alipoona hasa majibu ya mzee Aboud Jumbe, kwa sababu mzee Aboud Jumbe alimkoti Shivji, anasema sa coming back to Shivji that the Articles of the Union inaendelea sasa. Kwa vile alikuwa quoted na Jumbe na wengine hawa, Shivji anasema akaamua kulifanyia kazi sana suala hili, akalifanyia research kubwa kweli kweli. Ukisoma katika hicho kitabu chake Pan-Africanism and Pragmatism amelieleza mwanzo mwisho, na akasema nadhani suala hili sasa litakuwa limemalizika, kwamba ukweli hakukuwa na ratification, lakini sasa kama kutokuwepo kwa ratification mpaka leo ni hoja au si hoja, akasema hilo tena naiachia discussion, lakini fact inabaki kwamba hakukuwa na ratification. Mimi nasema matatizo hata tukiacha hayo ya kihistoria anayosema ndugu yetu Sixtus, ni masuala ambayo ya kimaslahi. Muungano wote ni suala la maslahi. Uchukua mfano mdogo tu, mimi nimeuliza mifano miwili siku zote hivi katika muundo wetu wa muungano tulionao, huu muundo wetu, ikatokezea muundo kama huu, Tanzania Tanganyika ilijiunga na Kenya, halafu Tanganyika ndio ikawa Zanzibar kama tulivyo Zanzibar, na Kenya ndio ikawa Tanganyika kama ilivyo hivi sasa status yetu ya muungano. Kweli tungeona muungano huu umedumu? Hiyo kusema umedumu huo, Sheikh, unasema umedumu Sixtus, usiseme kwamba umedumu kwa sababu tuko salama. Tuko salama kwa sababu ndio ile unaambiwa kwamba tutaulinda kwa nguvu zote, uliona, ushaona. Na ukiangalia hata angalia muungano wetu upo tokea mwaka 64. Hapa umekuja muungano wa karibuni wa East African Community, ulianza na nchi tatu, saa hizi una nchi sita, zishajiunga nyingine tatu mule, kwa sababu kule kuna maslaha, kuna hadhi sawa, kuna haki sawa. Mbona hawakuja hawa? Ni nchi zetu jirani, mbona hawakuja wakatuunga mkono sisi huku, wakasema jamani, huko muungano pale tukajiungeni? Hebu jiulize kwa nini. Mimi nasema muungano ni jambo jema, ni jambo jema, ni jambo zuri. Muungano ni jambo jema, ni jambo zuri, lakini lazim ikubalike kwamba hizi ni muungano wa nchi mbili na tujuane kwamba tulioungana ni haya na yaekewe utaratibu. Ni hicho tu kinachozungumzwa, badala hii mchanganyiko la muungano ndani la Tanganyika ndani yake. Hii mimi nimesema siku zote, huu utaratibu ndio unaozaa kero zinazodumu kila siku, na sisi tunakuwa tunajifanya kichwa ngumu, Tunapenda kuahirisha matatizo, hatupendi kutatua matatizo. Sisi hatuna utatuzi wa matatizo sasa hii. Tatizo liko hapo. Mimi sizungumzii hizi hoja kama hiyo ya ratification. Hiyo mtu akiwa anataka kubisha atabisha tu, lakini documents are there, na mtu aje leo atoe katika statutes book za Zanzibar ambapo anasema hii hapa ratification, aje zipo eti tunatokea decree number 1 mpaka ilipokuja katiba ya 79 iliyoletwa na mzee Jumbe mpaka ya sasa ya 1984, zote zipo. Hebu mtu aje tu afanye research. Hiyo research kishaifanya Shivji na kisha conclude. Hivi kweli mpaka leo tunakuwa tunapigana na kitu ambacho it is established fact? Haya, nafikiri nimalize hapo.
Aya, asante sana kakaangu Awadhi, nitakupisha. Naona Mohamed anataka yeye kabla ya Hilmi. Hilmi, kwa vile bado wewe ni mdogo bado, nitakuweka mwisho, kwa sababu moja katika hizo kero ambazo tunazitatua tatua hivi, mfano kama Bakhresa anataka kujenga kiwanda cha maziwa Zanzibar, tunaambiwa ni kero za Muungano. Yaani leo hospitali ya Zanzibar ikitaka kutengenezwa na kupata mkopo lazima kwanza tukachukue ruksa huko. Yaani ukitaka kujenga barabara, almuradi. Sheikh Mohamed, karibu.
Asante sana ndugu yangu Hassan na wachangiaji wote, Bwana Awadhi kwa darasa kubwa ambayo ametupa, na bila shaka na mchango wa kakaangu tena Sixtus Mapunda ambaye ameendelea kurejea kauli yake aliyotoa katika mazungumzo yaliyopita. Nimenukuu kitu kimoja cha kusema kwamba yeye haoni shida kwamba ndani ya miaka yote 50 na kadhaa hii iliyopita tumeungana, hapajakuwa na shida yote. Labda ndugu yangu Sixtus ana tafsiri tofauti ya neno shida. Neno shida wake lina maana tofauti na sisi Wazanzibari ambao tunaangalia, au sisi wengine ambao tunaangalia nini maana ya neno shida. Na hoja hii ambayo pia ameitoa ya you can't eat your cake and have it, kwamba madhara tushaungana baina ya nchi hizi mbili, tukubali kwamba kuna mambo ambayo tumepoteza na hatuwezi kuyapata, kwa sababu kama tunataka kuyapata tusingeliungana. Niliwahi kuandika makala refu nadhani miaka ya 2000 na mwanzoni mwanzoni, nikaita kwamba Zanzibar hatukuila keki yetu wala hatunayo, nikihoji kwamba kuna ambao wameila keki yayo na bado wanayo, na hizi ambao tumeila keki hatukuila na hatunayo. Na nikitumia hiyo nadharia ambayo kaizungumzia Bwana Awadhi hapo mwanzoni, akizungumzia nadharia kwamba mambo 11 ukayatoa ukaingiza katika kapu moja, halafu mambo 11 akayatoa pia kwenye upande wa Tanganyika kwenye kapu moja, halafu lile kapu na mambo yale 11 ya yule mmoja, mambo 11 mengine akachukua mmoja peke yake. Ndio kaita kwamba mmoja kala keki yake na anayo, na mwingine hakuila na hanayo. Ndio ambapo nilikuwa na hoji hivyo, na nashukuru Bwana Awadhi katuwekea vizuri sana katika mchango wake ambao kwa hakika ni darasa kubwa sana sana kabisa sana kabisa. Mimi nilikuwa nataka nifupishe tu ambao kayazungumza yeye, maana siwezi kusema zaidi ambavyo kazungumza yeye, kakizungumza yeye, isipokuwa nitakizungumza hichi kile kile kwa lugha yangu mimi tu, kwa maneno yangu mimi tu. Mimi muda mrefu nilikuwa nimechora kitu kama nakiita kwa Kiingereza vicious circle of casualty, yani mduara papo kwa papo wa sababu. Tukizungumzia kuhusu kiini cha matatizo ya muungano, tuna mduara papo kwa papo, kwa sababu unaweza kuzungumza kama ukauchora kama ni mduara circle au ukachora kama ni umbo la square, lakini ukachora mishare ambayo inakwenda na kurudi huku na kule, ambao utakuta ndani yake mambo manne. Jambo la mwanzo katika hivyo viini vya matatizo, la kwanza ni dhamira, na ameelezea vizuri sana Bwana Awadhi hapa, yeye ametumia lugha ya kisheria, ikiwa mmenukulu vizuri, maana yake bahati mbaya si mwanasheria, ametumia lugha ya sheria consensus addendum nadhani inavyoitwa, ama meetings of mind ninavyoiita. Kwa hivyo ni dhamira ndio tatizo la kwanza kabisa. Ikiwa dhamira imekwenda sivyo katika hali hii, ni kama alivyozungumzia, na mimi siwezi kuongea zaidi yake yeye, kwamba ikiwa Karume aliingia kwenye muungano akidhani kwamba anaingia katika shirikisho la serikali tatu, na Nyerere kaingia kwenye muungano akiamini kwamba anaingia kwenye hatua ya kwenda serikali moja, maana yake ni kusema kwamba wawili hawa wameingia katika muungano huu wakiwa na dhamira ambazo hazilingani. Na hasa hilo linazaa jambo hili la pili ambalo katika hilo viini vya matatizo linazaa muundo. Dhamira ikapelekea muundo. Kimuundo ndo tukaona kwamba tumepata muundo wa serikali na mambo ya serikali mbili, lakini muundo wenyewe huu kwa sababu umeongozwa na dhamira, kila mmoja na dhamira yake. Mzee Karume aliingia kwenye muundo wa serikali mbili, lakini akaigiza kama kwamba Ana mamlaka yake ambayo iko huru. Ndio maana katika mifano kadhaa ambayo tumetajiwa huko nyuma, alitenda mambo kama kwamba hapana serikali kuu ya muungano juu yake, kama yule ukataza wanajeshi wa Zanzibar wasiende kupigana kwenye vita vya ukombozi Msumbiji, ambao amiri jeshi mkuu ambaye ni Nyerere alishaamua kwamba iwe ni hivyo. Kwa hivyo akatenda kama kwamba yeye kuna Zanzibar ambayo ina mamlaka yake kamili, na wakati mwingine akisema kwamba muungano huu ni koti tu likitubata tunalivua, kwa sababu aliamini kwamba yumo katika muundo wa shirikisho. Nyerere kwa upande wake akatenda kama kwamba ni nchi mbili, ni serikali mbili kuelekea serikali moja. Kwa hivyo kila jambo, kila wakati akawa anachukua mamlaka ya Zanzibar kuingiza kwenye kapu la muungano ili kufikia ndoto au kufikia lengo la dhamira, kufikia dhamira ya kuwa na serikali moja. Sasa muundo nao pia sasa ukazaa nini? Ukazaa matendo ama tabia. Matendo hapo tutazungumza mambo mengi, matendo mengi sana. Kilivyoporwa cha kwanza cha 65 fedha na masarafu, kikaporwa sijui cha pili mwaka gani, cha tatu mwaka gani. Kwa haya hasa ni matendo sasa haya yanayokwendana, kwa sababu kule nyuma kuna dhamira, kuna muundo ambao hasa muundo huu umempa mmoja nguvu kubwa sana kuliko mwingine, kwa sababu yule mmoja anaamini kwamba anaelekea safari ya kuichukua yote kuwa yake. Na matendo sasa ambayo yanakuja hapa kila siku ni matendo ya kuweza kuelekea pahala pale pale pa kuelekea kwenye la mwanzo ambalo ni dhamira, lengo la kuwa na serikali moja, nchi moja, taifa moja, na wakati huo ilikuwa pia chama kimoja. Kwa hivyo tabia hii matendo pia unaweza pia mchoro pia tabia. Tabia pia maana kuna behavior au attitude pia. Unapoangalia nilisema mara pamoja kwamba kitabia na kimalezi sisi Wazanzibari, kwa sababu ya tangu kule mwanzoni kule kwenye dhamira tulijengwa katika kuamini kwamba tumo katika muungano au wenye sura ya shirikisho. Tupo katika muungano ambao una sura ya serikali tatu. Kwa hivyo tukiamini kuhusu utambulisho wetu, tukiamini kuhusu mamlaka yetu, tukiamini kuhusu utukufu wetu, tukiamini kila kitu kuhusu chetu sisi. Na kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo tunaishi navyo ndani yetu. Lakini tukikabiliana na wenzetu ambao bahati nzuri sana panapohusika muundo na dhamira, wao ndio wenye nguvu katika vyote hivyo viwili. Tukikubaliana na wenzetu, wao wanaangalia vingine, wanaangalia moja moja moja, serikali moja, nchi moja, taifa moja, na wakati huo pia chama kimoja. Katika hali kama hii, maana yake ni kwamba tabia yao kuelekea kwetu ni tabia hiyo moja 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 moja. Sisi kuelekea wao ni tatu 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 tatu. Mgongano huo. Na ndio matatizo hapa yanakuja. Lakini sasa kwa sababu tumeshazungumzia kuhusu nini maana ya siasa, maana yake ni uwezo wa kufanya maamuzi na nguvu za kusimamia maamuzi hayo. Utakuta sasa kwa sababu hiyo ndio maana matendo na tabia za pande zote mbili zinaashiria pia nani mwenye uwezo wa kufanya maamuzi na nguvu za kufanya maamuzi hayo. Ndio maana akasema Awadhi, na mimi namuunga mkono sana kwamba utungaji wa sera, sheria na kanuni za kuuendesha muungano huu haupo mikononi mwa Wazanzibari, upo mikononi mwa Tanganyika au za Tanzania bado tutakavyoita vile, ambao ndio yenye mamlaka makubwa kuhusu muungano huu. Hata wanapokutana pande hizi mbili, tunazungumzia juzi wiki hii ambayo inamalizika kwamba kumekuwa na vikao vinavyoitwa vya kutatua hoja 11 za muungano. Zishabadilishwa jina kutoka kero zimekuwa ni hoja sasa. Lakini kimsingi kaja pale waziri wa fedha wa muungano, lakini si waziri wa fedha wa muungano, kuna pia waziri wa fedha wa Zanzibar. Amekuja pale waziri wa viwanda na biashara wa muungano anavyojiita au anavyoitwa, bila shaka sio anavyojiita, anavyoitwa ndio portfolio, ndio ni itifaki yake ilivyo hiyo. Kuna pia waziri wa biashara na viwanda wa Zanzibar. Lakini kaja pale yeye akiwa kama ndiye mkubwa, yeye ndiye mwenye mamlaka, yeye ndiye mwenye uwezo wa kuamua kipindicho kipisicho katika viwanda, katika biashara, kwa hivyo katika fedha na kadha wa kadha, ambazo hata katika mambo ambayo si ya muungano. Ndio maana ya matendo na tabia. Na mwisho, ambao si, bila shaka si mwisho kwa umuhimu, lakini yanakuja sasa maslahi. Maslahi kila siku panakuwa na maslahi ambayo yanaangaliwa ni yepi. Nilisema kule nyuma kwamba ninavyofahamu mimi, ninavyoangalia mimi kila siku ni kwamba panapohusika muungano huu, Naamini kabisa pana sera ambayo haikuandikwa popote pale katika vitabu vya sheria wala vitabu vya maelekezo vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pana kanuni au sera ambayo inasema hivi: ili kuwa na muungano imara, basi lazima uwe na Zanzibar dhaifu, maslahi hayo. Na ili kuwa na Zanzibar imara uwe na muungano dhaifu, maslahi hayo pia. Katika hali kama hiyo, mtu anapaswa kuchagua kipi kimoja. Je, unachagua kuwa na muungano imara? Ikiwa jibu ni ndio, basi maana yake unasema unataka kuwa na Zanzibar iliyokuwa ni dhaifu, maslahi hayo. Ndio maana leo hii kama unavyosema hapo Sheikh Hassan kwamba panapokuwa unataka kujenga hospitali yako, hospitali, masuala ya tiba na afya, haya ni maswali ambayo Zanzibar ina mamlaka nayo hata kwa aina hiyo ya muungano iliyopo. Lakini wanataka kujenga hospitali ya Wete, wanataka kujenga barabara ya mkoani sijui Chake, wanataka kujenga bandari ya Mpigaduri, wanataka kujenga kitu gani? Huwezi kuamua juu ya mambo hayo ambayo yana maslahi na wewe ikiwa waziri wa fedha wa muungano anayeitwa hajatia saini yake, hajapitisha kitu hicho. Ni maslahi hayo. Nilisikia jibu ambalo lilitoa aliyekuwa waziri wa fedha wakati huo, saizi ndio makamu wa rais Bwana Philip Mpango, akisema kwamba hawakuweza kupitisha fedha za mkopo za ujenzi wa bandari ya Mpigaduri siku hizo ya pale Unguja, kwa sababu wa kufanya hivyo wangekuwa wanahatarisha bandari ya Dar es Salaam. Maslahi hayo. Kwa hivyo wangu mimi ukiangalia, nikitaka nizungumze kwa ufupi yote hapa amezungumza Bwana Awadhi, na kwa lugha yangu mimi nitasema kwamba kilichopo ni hicho, ni vicious circle of casualty, ama ukiandika kwa njia ya mduara au ukaandika kwa njia ya square na mishale ambayo kila mmoja inaelekea upande mwingine, dhamira kwenda kwenye muundo, kwenda kwenye matendo, stroke tabia au mshale tabia kwenda katika maslahi, na pia kinyume chake, maslahi yakazua dhamira, dhamira ikazua muundo, muundo ukazua matendo, ikawa rudiana hivyo kwa hivyo. Na ndio maana miaka 50 ya kadhaa iliyopita imepita hivi katika hali kama hiyo. Naomba kuwasilisha. Asante sana ndugu yangu Hassan na washiriki wote hapa.
Asante sana ndugu yangu Muhammad, kama nilivyokwisha kusema hapo awali kwamba nitampisha ndugu yangu Hilmi, baadaye tutakwenda kwa kakaangu Mwaipaya, Benito, Panthera. Karibu Hilmi.
Shukran sana Sheikh Hassan. Kimsingi mimi nilitaka kusema kile ambacho kaka Sixtus amekigusia. Ni masikitiko makubwa sana kuona kwamba tunalishikilia jambo ambalo mwafaka wake ulishapatikana katika nafikiri juma lililopita. Na hata hivyo hili jambo limekuwa likiulizwa baadhi ya maswali mepesi, lakini ni mazito kwa sababu yanakuwa hayana majibu. Ni kosa kusema wenzetu upande wa pili, akimaanisha Zanzibar, kwamba ni wamekuwa wakipoteza baadhi ya kumbukumbu zao. Si sahihi kwa sababu nafikiri kaka yetu Awadhi ambaye ni mwanasheria amezungumzia mambo mengi na ameonyesha namna gani Wazanzibari wamekuwa na uhodari wa kutunza kumbukumbu ya vitu vingi. Sasa haiwezi kuingia kwenye akili ya binadamu kwamba jambo zito la nchi kama hili la hiyo hati ya makubaliano ya muungano kama kweli imeridhiwa alafu ikosekane katika kumbukumbu. Maana yake inajibu jibu moja tu kwamba haikuridhiwa. Na nafikiri Tundu Lissu aliwahi kuuliza kama imeridhiwa, imeridhiwa lini? Kwa sababu tunajua utaratibu wa sheria za Zanzibar wa wakati huo na mpaka sasa, jambo lolote la kiserikali linapotolewa kauli ya kiserikali kwamba limekubalika au limekataliwa, maanake lazima itoke ile taarifa rasmi kwenye gazeti la serikali. Sasa Tundu Lissu amehoji hivyo na mimi nitazidi kuhoji, maanake jibu lake halikuwahi kupatikana. Hiyo taarifa ilitoka lini? Maanake ukisema kwamba sijui saa 4 asubuhi, sijui saa 8 mchana bila kutuonesha ushahidi wa vitu vyenye kukubalika, inakuwa kidogo inaleta ukakasi. Na hata watafiti hawa muungano ambao wanaitwa wanafunzi wa muungano kama kina Profesa Shivji wamelisema kwa upande wao kwamba haikuwa ikuthibitika. Aliyekuwa memba wa Baraza la Mapinduzi marehemu Aboud Jumbe amezungumza Kwa miaka yote aliyokuwa yeye ni memba pale, haikuwahi kutokea. Anasema hana kumbukumbu hiyo, maanake anakusudia kusema kwamba hakuliona, halikufanyika. Kwa hiyo nadhani kuna baadhi ya vitu tunaweza tukaviacha, maanake ni hatari kwamba tumejadili juzi, leo tunarejea tena, alafu wiki ijayo ama baada ya majuma kadhaa tuje tulilete tena, na kwa haileti sura nzuri. Sasa haya mambo hili jambo limeshapita na linaonekana wazi kuwa hakuna makubaliano hayo. Kwa hiyo mtu asiogope kusema kwamba limekosa uhalali, lakini kama anashikilia hoja kwa maoni yake mtu, tunapaswa kuheshimu maoni yake kwamba kwa upande wake kuna uhalali. Maanake hii ni kwamba anatuambia tu kwamba chochote kisichokuwa halali kwake tukija tukimuuliza ni kwamba yeye atakikubali kwa sababu yeye anataka tu iwe hivyo. Kwa hiyo kuna vitu nafikiri tunapaswa kuviacha vipite hivyo, alafu tuendelee na mijadala mingine. Lakini jambo muhimu zaidi ambalo mimi nimekuwa nikilisema kwenye majadiliano yoyote ya muungano, hichi tunachokiona ni kiini cha matatizo ya muungano. Mimi nimekuwa nikiamini jambo moja muhimu sana, haya matatizo hayatokwisha na hayatopata ufumbuzi wa kudumu kwa sababu moja muhimu ambayo mimi nimekuwa nikiamini, kwa sababu mshirika wa muungano hayupo, kwa sababu tuliungana na Tanganyika, lakini huyu Tanganyika kajitia kwenye ule muungano wenyewe, kwenye ule Utanzania. Kwa tunapokuja kukaa mezani kuyajadili mambo ya muungano, mwenzetu anakuwa hayupo. Kwa hiyo hatujui tunajadiliana na nani. Na siku mimi ninavyoamini, siku ikitokea katiba ya Tanganyika ikawekwa mezani pale, na hapa tuna katiba ya Zanzibar, tutatengeneza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo itakuwa nzuri, na sehemu kubwa ya matatizo yetu zaidi ya 60% itakuwa tayari tumeshayatibu. Tatizo liko hapo. Kwa hiyo ni namna gani tutaweza kuifikia hiyo, kuhakikisha katiba ya Tanganyika inarudi, kuhakikisha tunarudi kwenye kile kinachozungumzwa dhamira njema, basi tutakuwa tumeshatibu eneo kubwa la matatizo haya. Jingine na nilikuwa nataka niligusie, naona limenitoka, nisipoteze muda, nitoe fursa kwa wengine baadaye itakaponijia kwenye kumbukumbu nitaligusia. Asante sana Sheikh Hassan.
Asante sana ndugu yangu Hilmi, lakini kwa vile umemgusa ndugu yangu Sixtus katika kuweka sawa record, itakuwa namfanyia khiana na sitomtendea haki kumpa angalau dakika moja kuweza kujibu zile hoja alizokuwa nazo, ama labda tu nizungumze kwa niaba ya nimuulize mimi kwa niaba yako tu kwa ufupi, kama kaka Sixtus anaweza akatuambia kwenye archive zipi ratification ya huo muungano, yani ridhaa ya muungano ambayo imetoka kwenye Baraza la Mapinduzi pamoja na Baraza la Mawaziri la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tutaweza kupata hilo la kwanza, kwa sababu kama watakuwa wametupa kama alivyosema kakaangu Hilmi, kidogo pataonekanika pana walakini, lakini sheria yote ambayo inapitishwa na inayopitishwa Zanzibar lazima itolewe kwenye National Gazette, yani gazeti la serikali. Tungeomba basi tarehe ya National Gazette na gazeti namba. Kama huna leo basi tutakupa hata mwaka mzima utafute, halafu tuletee. Karibu kaka Sixtus.
Kaka Hassan, halo,
Naam, nakusikia.
Mnanisikia? Sasa kwanza mimi nishukuru hoja zote za Mohamed na wengine wote walioongea. Wote tuna lengo la kujenga. Knowledge niliyokuwa nayo nitashare na kila mtu. Mimi najua tunaongelea mwaka 1964. Kuna baadhi ya kumbukumbu ziko kwenye vichwa vya watu, ndio kwa maana leo watu wanawarifaa watu, na kuna maeneo ambayo dokumenti zipo, dokumenti ambazo nina uhakika na nimezisoma kwenye Hansard ya Bunge la Tanganyika la tarehe 23 April 1964. Mimi sasa hivi niko Zanzibar, nikirudi Dar es Salaam I'm sure that nitakwenda kwenye maktaba yangu, hasa najua jinsi ya kukupata, nitashare na wewe. Nyingine hizo ambazo zinapaswa kuwa debated nazo nitazitafuta katika capacity yangu, but all in all, hoja ya muungano ina maswali, hasa unapokuwa na watu ambao wana manung'uniko. Mimi swali langu ni moja tu, naposema kwamba hakuna shida, simaanishi kwamba watu wote wameridhika. Shida na kero ni vitu viwili tofauti. Shida ni jambo ambalo halikuwezi kwenda kesho.
Kero ni jambo ambalo linazungumzika likatufanya tuwe better off kuliko jana. Mimi ni muumini wa kutatua matatizo ili kesho tuione, kwa sababu hoja zote ambazo zinaongelewa ni hoja za msingi ambazo mimi naamini ukiondoa zile za mfumo, mifumo mimi nazipinga kwa sababu ni hoja ambazo naziona hazina mashiko. Tunaweza tukaipa mifumo yote ile tukaenda. Mimi hoja yangu ni yale mambo mazito ambayo yanamkwaza, yanamfanya Mzanzibari au Mtanzania bara asione kesho yake au ajisikie vibaya, aone kwamba nimekwama hapa, nimebanwa hapa, ningeweza kufanya vile. Ile welfare of human being. Mimi niko interested na haya mambo. Idadi ya serikali niko less interested, kwa sababu naona hata ukaziweka 10, ukaziweka 3, ukaweka 1, kama hatujatatua matatizo ya wananchi na watu wakajisikia wako comfortable, then hatuendi kokote. Mimi ningeona kwanza tuende kwenye yale mambo ambayo wenzetu Wazanzibari wanaona ni critical na yanaonekana. Ukiwasikiliza unaona kabisa hii ni hoja, hii ni hoja, hii ni hoja. Tuanze kwanza na haya kuliko kuyajumuisha yote. Lakini niseme neno moja, Brother Hassan, na last time nilisema kwenye kulitatua hili jambo, tukitaka tuachieve vizuri, tujenge elimu kwa wenzetu wa upande wa bara. Mimi nilipata bahati kidogo kukaa na rafiki zangu wa Zanzibar, wakanipitisha hatua kwa hatua, vitu vingi nikawa navielewa, na nikaona kweli hivi vitu vinahitaji kufanyiwa kazi. Viko vingi sana. Viko kwenye anga, iko kwenye hii blue economy, viko vingi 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 chungu mzima, lakini hivi vyote vinaweza vikatatulika tu. Hussein akikaa na Mama Samia, wakaitwa wale mawaziri wa fedha wakakaa pamoja, ni kikao ambacho hakichukui muda mrefu, tukapata Tanzania nzuri isiyokuwa na manunguniko. Binafsi yangu ninajisikia vibaya ninavyoambiwa Tanganyika au Tanzania bara ni mkoloni mpya, yaani natamani kabisa kujitoa roho. Ni jambo ambalo sipendi kulisikia kwa maneno na kwa matendo. Kama kwa maneno silipendi, basi kwa matendo nao lifanyike. Mimi nina imani tuko kwenye njia sahihi. Kama leo tunaongea hapa ClubHouse, watu wako sehemu tofauti wanaongea kwao, tunapeana elimu na tunasaidiana. Hii Tanzania ni yetu, Zanzibar ni yetu, asili ya Zanzibar, asili ya Tanganyika, asili ya nchi zote ukienda kutrace zina historia zilikotoka, lakini tulikubaliana kimsingi, basi tuanzie pale tulipokuwa huru baada ya mfumo wa wakoloni. Bado yanajadilika haya. Asante sana.